Unaweza kusema aliyesubiriwa na wengi hatimaye ameonekana. Hii ni kufuatia Rais wa Russia Vladimir Putin kujitokeza hadharani na kumpongeza Donald Trump kwa ushindi alioupata kwenye kinyang'anyiro cha Urais wa Marekani. Aliyekuwa Rais wa 45 wa Marekani kati ya kipindi cha 2017 hadi 2021, Mfanyabiashara Donald Trump alishinda nafasi ya Urais wa taifa hilo kwa takriban kura milioni 71 dhidi ya kura milioni 66 za Kamala Harris wa Democrats. Ushindi wa Trump ambaye ni mwanachama wa Republican unakuja ikiwa ni miaka minne tangu aliposhindwa urais dhidi ya Joe Biden katika uchaguzi wa mwaka 2020. Aidha, katika uchaguzi huo chama cha Republican kilifanikiwa kupata viti 52 vya bunge la Senate, viti 198 vya bunge la Congress na viti 27 vya magavana wa majimbo. Sasa kufuatia ushindi huo wa Trump, macho na masikio ya wengi ulimwenguni ilikuwa ni kusikia hasimu mkuu wa Marekani, Rais wa Russia Vladimir Putin atasemaje baada ya matokeo ya uchaguzi huo kuanikwa. Ikumbukwe katika utawala wa Rais Joe Biden na Kamala Harris, mahusiano kati ya Russia na Marekani yamedorora kiasi cha kufanya mataifa hayo kuwekeana vikwazo kwa baadhi ya mambo. Miongoni mwa mambo ni pamoja na Russia kutaifisha uwekezaji wa Marekani nchini humo, zuio la kuuza mafuta ya Russia kwa mataifa rafiki wa Marekani. Wakati huo raia wa Russia wamejikuta waathirika wa mahusiano mabaya, akiwemo Roman Abramovich ambaye alikuwa tajiri wa klabu ya Chelsea ambaye alijikuta akilazimishwa kuikacha klabu hiyo kutokana na uhasimu huo wa kidiplomasia. Wengine ni mwanzilishi wa mtandao wa Telegram ambaye alikamatwa nchini Ufaransa na kufunguliwa mashtaka mbalimbali ikiwemo ya kingono. Hata hivyo, baadhi ya taarifa nchini zinadai uhasama baina ya mataifa hayo unaweza kuwa umechangia. Sasa jana Novemba 7, 2024, Rais Putin ambaye sasa ana miaka 72 akizungumza kwenye mdahalo uliofanyika nchini mwake amempongeza Trump kwa ushindi huo. Pia amempongeza kwa ustahimilivu wake aliyouonyesha pamoja na kunusurika mashambulizi kadhaa ya kuuawa, lakini aliendeleza kampeni zake na hatimaye kumshinda mpinzani wake Kamala Harris. Putin amesema anachosubiria ni simu kutoka kwa Donald Trump, huku akiahidi kwamba Kremlin iko tayari kushirikiana na Marekani pale itakapohitajika. Mwananchi Digital tumekusogezea alichozungumza Putin kuhusiana na ushindi wa Trump katika uchaguzi huo.
To the left or to the right, saying the wrong thing.
Я не знаю, что сейчас будет происходить.
I don't know what's going to happen right now during his new presidency, because this is going to be his last presidency.
Понятия не имею. Для него это последний срок. Ну, что он будет делать, это его вопрос.
Whatever he does, it's up to him to decide.
Но то, что говорилось публично до сих пор, в основном я не хочу сейчас комментировать то, что было сказано в ходе избирательной борьбы.
But what he's been saying publicly up until now, I would be loath to comment on what was said during the electoral campaign, because that was a deliberate thing to fight for votes.
Я думаю, что сказано сознательно в борьбе за голоса избирателей, но неважно. То, что было сказано по стремлению восстановить отношения с Россией, способствовать завершению украинского кризиса, мне, на мой взгляд, кажется, это заслуживает внимания, как минимум.
But regardless, what he said about his desire to rebuild relations with Russia, to facilitate an end to the Ukrainian crisis, I think this deserves attention at the very least.
И я, пользуясь случаем, хочу поздравить его с избранием на пост президента Соединенных Штатов.
And I would like to take this opportunity to offer my congratulations on his election as President of the United States.
Я уже говорил, что мы будем работать с любым главой государства, которому окажет доверие американский народ.
As I said before, we are going to work with any head of state that is going to garner the trust of the American people, and this is what's going to happen in practice.
Так будет действительно и на практике. А если он выполнит то, что все время сейчас говорит, вот буквально в ближайшее время до инаугурации позвонит вам и скажет: Владимир, давай встречаться.
And if he does what he has been promising, before the inauguration, if he makes a phone call, if he says, "Vladimir, let's meet," I don't think it would be beneath me to call him myself.
Вы знаете, я не считаю возможным со своей стороны ему позвонить. Просто не делаю этого, потому что руководители западных государств с такого этапа, они чуть ли не каждую неделю мне звонили, а потом вдруг прекратилось.
I'm simply not doing that because at a certain point, the European Western leaders were calling me almost every week, and then they stopped all of a sudden, and you see we're still healthy, very well, we're developing.
Ну, и хотят люди, надо. Как видите, живы, здоровы, ничего, и развиваемся потихоньку. Если кто-то из них захочет возобновить контакты, я всегда говорил, публично, что мы никаких не имеем.
If anyone among them wants to rebuild contacts, as I said, we have nothing against that.
Пожалуйста, будем контакты возобновлять и искренне дискуссии.
We're always open. We will rebuild these contacts and have a sincere discussion.
Но желающих вести дискуссию много, вот целый зал.
But so far, there are many people who want to engage in a discussion.
Но если нет, то мы с вами встретимся.
They are here in this room.
То есть с Трампом готовы повести?
So you're willing to talk to Trump?
Готовы.
Yes.
Endelea kufuatilia Mwananchi Digital. Mimi naitwa Mgongo Kaitira.